Every day, Kenyans face countless hurdles. Families struggling to put food on the table, children fighting malnutrition, and communities in need of quality healthcare. In a world where a small gesture can have an enormous impact, TV and Radio 47 invite you to be part of something incredible. Introducing Tenda Wema. With just 1 shilling and 50 cents daily taken from your airtime or data, you can be the light of change. Dial *354*47# and witness your compassion in action. Every shilling you contribute directly empowers education, healthcare, and community progress. Your 1 shilling and 50 cent might seem like a drop in the ocean, but imagine the ripples it creates. Better access to education, improved healthcare, and a safer environment for all. Remember, every shilling is a building block. Every contribution a step towards progress. Let's ignite Mimi ni Sisi into a legacy of change. Let's sculpt a better tomorrow for Kenya. Dial *354*47# to subscribe today. Tenda Wema with TV and Radio 47.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu sana katika taarifa za upeo wa TV47. Tumekuandalia taarifa tumbi nzima. Kwanza tupate yaliyomo.
Yajayo katika upeo wa TV47. Rais Ruto awataka wabunge kupasisha miswada ya afya ili kupiga jeki mpango wa afya kwa wote. Wakazi kutoka jamii ya Sabaoti kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia wataka kamati maalum ya mazungumzo kuzingatia mapendekezo ya kuwa na kaunti yao mpya.
Comrades power! Power! Comrades power! Power!
Na madaktari kutoka kaunti ya Nyamira wagoma, huku wahudumu wa afya Meru nao wakitishia kugoma.
We'll be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do.
Na mtazamaji, sasa karibu moja kwa moja ni kufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloi. Moja kwa moja ni kwamba serikali ya kitaifa inanuia kutumia shilingi bilioni 3.5 kwenye mpango wa maafisa wa huduma za afya kwa jamii kwa lengo la kugundua masuala ya afya mapema na kupunguza fedha Wakenya wanazozitumia kupata matibabu. Rais Ruto akizindua usambazaji wa vifaa 100,000 kwa maafisa wa huduma za afya kwenye jamii katika kaunti ya Nairobi ama kaunti 47 nchini. Ruto amewataka wabunge kupitisha miswada ya hazina ya afya ili kufanikisha afya kwa wote. Moige William anatufungulia taarifa zetu za jioni ya leo.
14.8.
Jumatatu, Rais William Ruto aliongoza kuzinduliwa kwa usambazaji wa vifaa kwa maafisa wa huduma za afya kwa jamii.
Hapo kuna vifaa mtu akiumia.
Vifaa hivi vikitazamiwa kuboresha utoaji bora wa huduma za afya vitongojini kupitia maafisa hawa. Katika hotuba yake kwenye bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi, maafisa hawa watapata vifaa vya kidijitali kutoka kwa serikali ambavyo vitawafaa zaidi katika shughuli zao za kila siku.
Tumekuwa tukipanga afya ya kutibu, lakini saa hizi tunapanga afya ya kuzuia magonjwa.
Tayari serikali imewasilisha miswada katika bunge la kitaifa ambayo imepigiwa upato kuboresha afya nchini, Rais Ruto akitoa wito kwa wabunge kuipitisha. Miswada hiyo inajumuisha mswada wa msingi wa huduma ya afya, Mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa afya dijitali na mswada wa fedha wa uboreshaji wa vituo.
I request you members to work with us to expedite the legislations that we have put in place so that we can make sure that this program is anchored in law and our entire bottom-up delivery of health is anchored in legislation that is going to make sure that it is successful.
Vilevile, mpango wa vifaa na mafunzo kwa wahudumu wa afya katika jamii umedokezwa kupiga jeki mpango wa huduma ya afya kwa wote. Rais Ruto akiratibiwa kuzindua rasmi mpango huu wakati wa maadhimisho ya sherehe za Mashujaa tarehe 20 Oktoba.
Hii safari inaanza kutoka katika kila household, kila nyumba. Tutaingia katika dispensary.
Mwige William, TV47.
Mtazamaji, tusalie katika masuala hayo ya afya. Wahudumu wa afya katika jamii watakuwa na umuhimu wa hali ya juu wakati ambapo nchi inajitayarisha kupambana na athari za mvua ya El Nino siku chache zijazo. Kulingana na serikali, wahudumu hawa wa afya katika jamii watasaidia katika kukabiliana na magonjwa yatokanayo na maji chafu kama kipindupindu, haswa mvua hizo zinapotarajiwa. Mwanahabari wetu Zainab Mohamed anaarifu.
Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa vifaa vya afya vitakavyotumika na wahudumu wa afya katika jamii, serikali imesisitiza umuhimu wa wahudumu hao wakati ambapo nchi inajitayarisha kupambana na athari za mvua ya El Nino.
El Nino usually comes with a lot of diseases. It also comes with an environment that ensures that the diseases spread at alarming rate. We are launching this at an opportune moment when we are expecting them to upscale what they are doing to make sure that we are going to have an El Nino with a difference now with that we have an army to deal with our disease burden at the primary level.
Kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua, mkutano maalum utakaohusisha washikadau mbalimbali unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha taifa liko tayari kupambana na janga hilo.
We need to work together between the national government and the county government so that as a country we prepare for the challenges that will come with El Nino and we have sufficient information to the people of Kenya, those who are on high ground, those who are in areas that are prone to floods. There is adequate information to the people of Kenya.
Wiki jana Wizara ya Afya ilitangaza kuwa imeunda kamati maalum itakayoangazia utayari wa nchi katika kupambana na janga hilo. Aidha, wizara hiyo imetekeleza utathmini wa vituo vya afya na uwezo wao wa kupambana na magonjwa yatakayotokana na mvua ya El Nino, kama vile magonjwa yanayosambaa kupitia maji kama vile kipindupindu. Wahudumu wa afya katika jamii watakuwa na kibarua kikubwa cha kuhakikisha Wakenya wana ufahamu wa magonjwa haya na jinsi watakavyojikinga nalo. Zainab Mohamed, TV47.
Mtazamaji, Rais William Ruto akizindua usambazaji wa vifaa vya afya 100,000 ambavyo vitatumiwa na wahudumu wa afya katika jamii. Vifaa hivi vimetajwa kuwa muhimu katika utoaji huduma za kwanza kwa wagonjwa mashinani. Mwandishi wetu Chichi Josephine anaangazia taarifa ya jinsi hali ya wahudumu hawa wa jamii imekuwa katika miaka iliyopita na baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia.
This is a very special moment in the history of public delivery in our country.
Rais William Ruto alizindua vifaa vya afya kwa angalau wahudumu 100,000 wa afya ya jamii siku ya Jumatatu.
Flag off County 02.
Ni maendeleo ambayo yanatangaza matumaini miongoni mwa jamii na wafanyikazi hao ambao hadi sasa walikosa rasilimali mwafaka za kutoa huduma muhimu za afya. Wahudumu wa afya ya jamii haswa kutoka katika vitongoji duni wamehangaika katika harakati zao za kutoa huduma hii muhimu. Katika kitongoji duni cha Bondeni tunakutana na Beatrice Njihia mwenye umri wa miaka 52 na Beli Otieno, wahudumu wa jamii kwa zaidi ya miaka 10. Na leo Beatrice anamhudumia Mwajuma Swale ambaye alipata ugonjwa wa kisukari kutokana na matatizo yaliyosababishwa na shinikizo la damu mwilini.
Nimeugua kwa muda wa miaka 5. Nashukuru sana kwa vile wao kuna hao watu wa CHV huwa wanakuja kunitembelea.
Ingawa wana jukumu muhimu katika jamii, Wahudumu hawa wanataja ukosefu wa vifaa vya kinga ya kibinafsi na dawa kama changamoto kubwa zaidi ambazo wanapitia.
Wakati mwingine utaenda ukute huyo mama ni bedridden, na huyo mama anastahili kuhudumiwa ukiwa na hizo gloves, kwa vile utakuta mwingine amejiendea choo kwa kitanda, kila kitu anastahili kuoshwa, lakini hauna. Inabidi kuweka hii makaratasi ya nylon ili umhudumie.
Mhudumu Beli anasema ingawa sera ya afya ya jamii ya Kenya inaamuru serikali ya kaunti kulipa marupurupu na kuwafidia kwa wakati wao, pesa hizi hazijawahi kufika kwake au kwa wenzake.
Sisi hatuna malipo, ni kazi vile unavyoiona ya kujitolea. Wakati mwingine usalama wako ni mkubwa, wakati mwingine huna fare kufika, na mgonjwa anajua wewe ndio mtu ambaye lazima umuone.
Bi Swale ambaye anaugua kisukari anasema wahudumu hawa wamekuwa mstari wa kwanza wa matibabu kwa wakazi wengi wa makazi duni na kuna haja ya kuwapa vifaa muhimu.
Sasa kama mimi niko na stroke, kutembea ni shida, hela kupata ni shida. Nashukuru CHV wakikuja kuniona, angalau serikali waongezee mapato ya dawa na vitu ambazo wanaweza kutusaidia.
Wakati nchi inajiandaa kufikia huduma ya afya kwa wote, wanaona kwamba kuna haja ya kuwaimarisha katika mpango sahihi wa mafunzo.
Training ambayo hufanyika, wacha niseme kwa kibombo kidogo, it is not comprehensive. Training yenyewe is a bit scanty. Inakuwa more or less theory, lakini hakuna practical part of it.
Serikali itatumia bilioni 3.5 katika mpango huo ambapo kila mhudumu atakuwa na mkoba wa kubebea vifaa, sanduku la huduma ya kwanza, koti, mizani, kipima joto aina ya infrared, mkanda wa kupima kwa watoto na watu wazima.
Asante kwa afya yake.
Chichi Josephine, TV47.
Kaingilie katikati ya maisha.
Mtazamaji, tuachane na masuala ya afya kwa sasa, tuangazie mengine. Mojawapo wa jamii ndogo 9 za jamii ya Kalenjin ya Sabaot adhuhuri ya leo imewasilisha ombi la kutaka kupewa kaunti yao ya Mount Elgon, wakiyasema haya wakiwa mbele ya kamati maalum ya mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Agwongo, jamii hiyo kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia imesema kwa muda mrefu imetelekezwa kimaendeleo na kaunti hizo mbili, ikitaka kamati hiyo kuzingatia ombi lao ambalo wamepigania kwa muda mrefu.
Tunalia baba.
Ni kilio cha tangu mwaka 1933 baada ya wakoloni kuweka mpaka wa Trans Nzoia na Bungoma, mpaka ambao jamii ya Sabaot kutoka Mlima Elgon inasema uliwekwa kimakosa.
Sisi tangu tupate uhuru Kenya, tulikosa nini? Mungu wetu wa Isaka, utuhurumie siku ya leo na utupatie kaunti yetu Mount Elgon.
Ikiwa hatutapewa, tunatangaza hivi, hakuna mzigo itaenda Chwele siku nyingine, hakuna maji itateremka chini.
Wakiwasilisha hoja ya kutaka kuondolewa kwa mpaka huo na kupewa kaunti yao wenyewe ili wajitegemee, jamii ya Sabaot imesema hakuna uhalali wa kutenganisha jamii hiyo kwa kuwekewa mipaka.
It is a boundary the colonialists used as a divide and rule method to take away land from the Sabaot community.
That we are tired of being minority. We have to be majority in our own interests and in our own situation.
Wakazi wa eneo hilo wameirai kamati ya mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kusikiza kilio chao cha kugawa eneo bunge la Mlima Elgon mara mbili kuwa Mlima Elgon Magharibi na Mlima Elgon wa Mashariki.
Ombi letu la kutaka kaunti si tisho kwa jamii yeyote. Kaunti itakuwa ni ya wakaazi wote ambao watakuwa katika Mount Elgon County.
Ile Berlin Wall tunavunja leo kwa sababu ni kama West Germany na East Germany.
Tunataka hiyo county kwa sababu ya development, si kwa sababu mengine.
Tuko na makabila 43, but we have got 47 counties. Lakini jamii ambayo haona mtu anaitwa governor ni wa Sabaot.
Why? We have got 46 tribes and we have got 47 counties.
Hayo yakijiri, kamati ya mahusiano ya vyama nchini PPLC imewasilisha ombi la kutaka uchaguzi wa mwaka 2022 kufanyiwa ukaguzi katika juhudi za kuleta uwiano baina ya serikali na upinzani. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Properly so that we don't.
Kwingineko, chama cha madaktari nchini KMPDU leo kimeanza rasmi mgomo kufuatia ilani ya mgomo wa siku 21 iliyotolewa kwa serikali ya kaunti ya Nyamira. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa KMPDU eneo la Nyanza, Daktari Onyango Ndonga, alisema serikali ya kaunti ya Nyamira imeshindwa kuheshimu mkataba wa mazungumzo ya maelewano pamoja waliotoa saini ama waliotia saini na serikali ya kaunti ya Nyamira mwaka 2021, wakiapa kugoma hadi siku matakwa yao yatazingatiwa. Kwingineko, katika kaunti ya Meru, wahudumu wa afya wamepeana makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti hiyo ili kushughulikia matakwa yao, la sivyo wataanza mgomo tarehe 9 mwezi ujao na kusambaratisha huduma za afya katika kaunti hiyo.
Years ago, we have patiently and diplomatically tried to solve the issues that we raised in our strike notice. But like we've mentioned before, the kind of responses Nyamira County has given us have been very disrespectful and very contemptuous. The Nyamira County government responses to the union's most important proposals have been insulting and disrespectful to the massive contributions that our members are offering to the health industry in Nyamira County.
The law requires we issue a 7-day strike notice, as we gave the county so many days, 21 days. We will be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do.
We have met today as a healthcare workers unions caucus to give a strike notice that shall be lapsing and on 8th of October 2023. So we are saying that starting on 9th of October, if there is nothing that will change in Meru County in terms of drug supplies, in terms of promotion of healthcare workers, in terms of addressing the shortage, the biting shortage in Meru County, then on 9th, we are asking the residents of Meru County to seek for healthcare services in other counties, in our neighboring counties.
Kwingineko, bunge la Seneti limeanza vikao vyake mashinani hii leo, kamati ya kilimo ikizuru mradi wa unyunyiziaji maji mashamba wa Katilu eneo la Lokichar, kaunti ya Turkana, ambapo walikutana na wakulima wanaotumia mfumo huo ama mbinu hiyo katika ekari 2,000 kukuza chakula. Kadhalika, wakulima hao wameelezea changamoto zao zikiwemo za usalama, miundo msingi, ukosefu wa daraja ya kuvukia mto Turkwel na pia ukosefu wa bajeti ya kutosha, kamati hiyo ikiahidi kushughulikia hilo kupitia Seneti na pia kuhakikisha serikali kuu inasambaza mbolea hadi kaunti hiyo.
Mtendaji mkuu wa NIA ili kuweza kuja kuona miradi ya kilimo ambayo iko katika hii sehemu ambayo inaitwa Kitili. Ningetaka kusema ya kwamba kwanza nimeridhika kwa kuona jinsi ambavyo ukulima unafanyika tayari na uwezo ambao unaweza na pia ikizingatiwa vizuri na mradi wekwe sawa zaidi na kuenezwa zaidi, kuko na uwezekano wa kutoa chakula kingi sana kutoka hii eneo la Turkana. Ya kwanza, kama sasa niko na wakulima ambao naona wamelima takriban ekari 16. Na sasa hii ukizunguka Kenya nzima nadhani ni adimu sana kupata mahali ambapo kuna mahindi mbichi kama wao tumepata hapa siku ya leo. Lakini pia kuna mambo lazima izingatiwe na iangaliwe ili kuboresha zaidi ukulima katika eneo hili. Jambo la kwanza ni usalama katika eneo ambao mahindi inakuzwa zaidi. Kwa sababu tumetembea na ukiangalia ile ng'ambo ingine ya mto Turkwel na huku kuna kuanga na mitafaruku kila wakati. Na kwa hivyo hiyo ukosefu wa usalama pia inasababisha wakulima kushindwa kulima na kuzalisha venye inafaa kufanyika. Kwa sababu kama tunataka kuwe na usalama wa chakula, lazima tuangalie mambo hayo. Jambo la pili, lazima tukuje tufanye ushiriki wa umma na kushirikisha Wanaturkana wazawa katika kilimo Ili kuonyesha ya kwamba kilimo kinachofanyika hapa kinaweza pia kuwa na manufaa kubwa kwa wakazi, ili waweze pia kujua venye watavuka kutoka ufugaji na kwa kilimo cha chakula. Na njia moja kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba mazao yanayotoka sehemu hii lazima iwe na masoko ya kutosha ili wananchi waweze kupata pesa mifukoni. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuna uwezekano pia na kunafaa NIA na mashirika yote ambayo inahusika katika kilimo hapa wapewe.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi, spoti zikiwemo muhimu. Endelea kuganda nasi.
Finding a home is not always as easy as it may seem. It is a long and tiring process, but here on The Realtor, we will break down all matters real estate to make it easier for you to find your dream home. From interior design to joint ventures, leasing of land, technology, and so much more. Tuesdays, 6:30 p.m.
A perfect family is not always what it seems.
Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu.
When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and
I'm here to mourn my husband, Ambazula.
his other wife.
Usijaribu. Huniwezi mimi.
Who will get the castle?
You have rattled the snake.
The war of succession is on in Kasiri. Starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, Channel 163 on DSTV, GoTV, Channel 3.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kukutaarifu taarifa ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Serikali ya Kenya na ile ya Marekani zimesaini makubaliano ya ushirikiano katika juhudi za kupambana na magenge yanayozua vita nchini Haiti pamoja na kuangamiza kundi haramu la Al-Shabaab lililokita mizizi nchini Somalia. Wakizungumza kwenye hafla ya kusaini makubaliano hayo katika makao makuu ya jeshi la ulinzi hapa jijini Nairobi, waziri wa ulinzi Aden Duale na mwenzake wa ulinzi nchini Marekani Lloyd Austin wamesema nchi hizo mbili zimekubaliana kuwa Marekani itasaidia Kenya katika safari yake ya kuelekea Haiti. Kenya imekubali kutuma kikosi cha polisi kusaidia nchi ya Haiti kurejesha usalama wake. Mwezi uliopita, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa kushughulikia hali ya usalama nchini Haiti kunahitaji hatua mwafaka za kisheria, ikiwa ni pamoja na matumizi ya nguvu katika operesheni za polisi dhidi ya magenge yenye silaha kali katika taifa hilo.
I'm delighted to announce that we have just signed a framework for defense cooperation spanning the years 2023 to 2028. This framework represents a significant milestone in our bilateral relations and underscores our shared commitment to peace, security, and stability in the region and globally.
Our concern is that, again, we have established some momentum. We want to make sure that, where possible, we maintain that momentum. So I think countries in the region are looking for ways to continue to help, but in terms of what that's going to look like is yet to be defined.
Mtazamaji, kwingineko, maafisa 12 kutoka kitengo cha ujasusi NIS waliokamatwa mwishoni wa wiki jana kwa madai ya kuiba zaidi ya shilingi milioni 166 kutoka chama cha ushirika cha Njiwa watasalia rumande kwa siku nyingine wakisubiri uamuzi wa mahakama iwapo watashtakiwa kwa makosa 223 yanayowakabili. Hii ni baada ya maafisa hao kuitaka mahakama kupitia mawakili wao kupunguza makosa hayo hadi 12.
Upande wa utetezi unaongozwa na wakili mwandamizi Danstan Omari. Katika hoja yake alisema mafungu ya hesabu ni mengi na hayana uhalali wa kushtakiwa kwa kila mtuhumiwa. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu mwandamizi Boaz Ombewa alisema atatoa uamuzi wake kesho saa 4 asubuhi ili kubaini iwapo atamtaka DPP afanye marekebisho ya mashtaka na masharti ya dhamana.
Procedurally, and in my own view, it is a waste of time. The law as it is, only 12 counts, charges can be held in a charge sheet. Number two, I also raised the same another issue. Do we need to destroy the National Intelligence Services by bringing these people to court? Is there any other way they could have resolved this matter? Are we likely to bring national security matters to open court? My advice is that and the instructions I have, I will be writing a letter to the Director of Public Prosecution today, who has been sworn in today, to review these charges because they are going to be a security fiasco.
Let me say 10 a.m. tomorrow. I'll not deliver the ruling on admitting on bail before pre-charge.
Na mtazamaji, kitambulisho hicho kinatupa nafasi ya kukupa taarifa za michezo. Kocha wa timu ya taifa ya kinadada Beldine Odemba amesema kuwa Harambee Starlets wako tayari kuchuana na Cameroon hapo kesho. Beldine Odemba alizungumza haya wakati wa mazoezi, akiweka wazi kuwa lengo kuu ni kufuzu moja kwa moja katika dimba la kombe la bara Afrika mwaka ujao na timu yake italazimika kuandikisha ushindi kwani walipoteza mechi yao dhidi ya Cameroon ugenini.
Feeling iko high kwa camp, spirits ziko high kwa camp. Wasichana wanajisukuma, walijisukuma vizuri. Cameroon uliona tulipata very slim lose. Ni kitu tunaweza tukarecover. Hiyo ndio plan yetu. Kile naweza sema ni tulicheza according to game plan. Sometimes kuna maybe kale kauoga uko away ama the 13th player pia sometimes ina take effect. It's been long since we played. Wasichana waende kwa stadium imejaa with all that nostalgia, unaweza uka understand. Wali take time kuingia kwa game but walirudi wakaingia kwa game. Kenyan fans naweza waomba waje na waje kwa wingi. Starlets imekuwa ikipata a lot of positive vibes from the fans. Fans wamekuwa wakitokea, Kenyans believe in us. Wakija stadium kuona wajaze stadium, watakuwa wamecheza role kubwa sana. Tunaomba waweze kuomba maruhusa kutoka makazini. It's not a good day. Ni weekday but watu wakiweza kupata ruhusa waje itakuwa nzuri sana.
Kwingineko, zaidi ya makocha 30 wamepokea mafunzo ya ukufunzi wa soka ya CAF yaliyoandaliwa na shirikisho la soka nchini FKF. Hii ni njia mojawapo ya shirikisho la soka nchini kuhakikisha kuwa wameandaa mafunzo hayo ili kuwasaidia makocha kuwapa wachezaji mafunzo yanayostahili. Akizungumza baada ya kupokea mafunzo hayo mapema leo, kocha Knight Lugaria ametoa wito kwa akina dada wanafunzi ama wanaofunza mchezo wa soka kujitokeza na kupata mafunzo hayo, huku akishukuru shirikisho la soka nchini kwa kuhakikisha kila kocha anapokea mafunzo hayo ipasavyo.
Shukuru Federation sana kwa kueleza hizi courses hizi, ndio maana makochi kwa wengi kwa kazi sio wote, tuko makochi wengi hapa kwa chini, tuanze mpira wetu Kenya kutoka chini kuja juu, kwa sababu mpira uharibika chini ndio wafika juu kwa ni shida. Na nashukuru Federation sana vile tuko makochi hivi sasa hivi tunapata ile nguvu pia ya kuweza kufunza hao vijana wetu.
I think it's important because as a coach, I need to have the knowledge from our